Wadaku, mambo imechemuka Riyadh. Sikiza hii.
Atasamehewa mbinguni. Lakini hapa duniani lazima tumuweke machupa. Huyo msichana ametuzoza huyo. Wacha kwanza mimi personal niko mbaya. Acha niko mbaya, lakini huyo paka ni umweke machuma kwa kichwa na kwa hiyo pusi yake.
Sasa mnasikia hiyo sauti ni ya nani? Amesema huyo msichana lazima atawekwa machupa na lazima atafanya nini? Yani in short, tuseme in short atauliwa. Unaona, hata hiyo sio shida. Chanzo cha hii vita ni hii mwenye amefungua hii group ya hii TikTok account inasemekana Riyadh Gossip Club, hii yenye ina gossip ya maneno ya uongo, hata hatujui ni ya uongo ama ni ya ukweli, kwa sababu huyu mtu mwenye anaanika mpaka anafika extend, anaanika vitu za uongo. Hata kuandika mtu si shida, sisi tunaandikanga watu, lakini unaanika mtu in manner. Sasa hata hiyo sio shida. Shida ni kiongozi alienda Banana chini champion, ni wanasemanga aje hiyo game anaendanga Chapa Dimba. Chapa Dimba akatoka kwa amechapwa, alionwa huo. Sasa kuna vita kati ya Chopadanda na kiongozi na bad girl na wanawake. Inasemekana ya kwamba kiongozi ako na wanaume 42 brothers wenye wanga anatishia wengine maisha. Mimi si yuko, mimi sina lawyer, who does that? Sikieni umbea kamili. Tutakuja na part 2 next video.
Wote mtanipata. Kiongozi, unipige na bibi yako, unishike, unipeleke nyumbani. Ukinikuta kwa istra, nipige vile mmevamia Bekimo, munivamie, munipige na munipeleke home. Musipige mimi na munibakishe. Mu make sure mmenipeleka nyumbani. Hiyo nayo nimewaambia ukweli. Na mkinipeleka nyumbani, muulize mtoto wangu ako wapi. Jua hata wewe uko na mtoto hii Saudi Arabia. Usiwache mtoto wangu. Nishikwe, nitawapatia mpaka location muende mchukue mtoto wangu mali huko. Nitaambia msichana wangu mwenye analinda mtoto wangu awapatie location na namba yenye namkuta. Mwesa akapatia mtoto. Na ikiwezekana pia kama hataki kubaki pia mumbebe na msichana wangu mwenye analinda huo mtoto wangu. Sawa? Hiyo nayo ndio kitu nitawasha nayo. Basi mkitaka tuendelee, nitawa address. I have a lot. Nimenyamazianga nayo tu. Nyinyi watu mmetanish jina yangu na kwa sababu ya ma GMC mmewaniasa kichwa, mmeniasa watu wakili, mnafanya vitu chini ya maji, lakini hawa kuna wengine hawajui, umewashika kichwa mpaka hata ukifanya kitu wanaona we mimi hamwezi. Kuna watu wengine huwezi waniasa kila niasa hao watu wenye unawajua, wenye mnaharibu nao majina, wenye ulikuwa unawatuma wakuja waniharibie majina. Sawa? Yes, sikia hii. Na mimi na wewe popote tutakutana kiongozi, I don't care. Nakuanga motherfucker. Unaona mimi nakuanga shit. Walai kiongozi mimi nakuanga shit. Wewe hujui. Nakuanga mjinga. Unaona wakikwambianga bad girl wa kitambo, nakuanga shit. Ni vile Mungu amenirudisha nyuma. Akanikunja, akanifinyange. Lakini nikirudisha shit, mimi ndo najua kufanya shit na sikuogopi.
We wadaku ni kumoto. Welcome to my YouTube channel. Welcome to Udaku channel. Hii udaku sasa ni lazima naongelelea. Liwe na liwalo, leo naongelelea. Kwa sababu yale mambo yanaenda background si mazuri. Si mazuri. Haya maneno ya hivi kujificha jificha, kiti imebakia ni kupata maiti yenye mwenye anaenda nyumbani, which is not good. So kuna hapa vita kwa mtandao zinaendelea between kiongozi Chopadanda na hawa mama wakina mabad girl, wakina nani, wakina nani. Unaona? Sasa kuna huyu na alifungua hii group, hii nini ya WhatsApp ya TikTok inajiita aje Riyadh Gossip Club. Yaani yeye anaanikanga tu na anaanikanga watu wa istraha.
Wale watu wanapenda raha, wale watu wanapenda vitombi, wale watu ndio wanaanikanga. Lakini huyu mtu amekuja kuweka watu, yani amekuja kufanya wamama wa watu wakuwe yani ni kama yani washikwe na stress. Kuna mama fulani, huyo mama hata karibu sijui ni kama atakufa ama ni nini. Vinya, unajua hawa mama siku hizi wako kwa mtandao. Hawa mama siku hizi wako kwa mtandao. Hawa wazee wetu wa nyumbani. Hawa watoto na wajukuu wanakuwa na finya finya simu, wanasema su ni nani mtoto wako? Ona venye anaambiwa hapa maneno. So mama anashikwa na tataka, anaanza kusema mtoto wangu alikuja Saudi kutafuta kazi ama nini inaendelea. Unaona? Sasa tuende kwa udaku. Juzi walienda Istiraha. Istiraha. Wale hamjui Istiraha. Istiraha ni mahali kuna party. Unaenda unachukua nyumba ama hall, unaweka party yako. Alafu watu wanakuja. Sasa kuna hii group nasikia inajiita 42 Brother. 42 Brother na ni Wakenya halisi. Nani the owner of that group? The owner of that group anajiita kiongozi. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni ule mwanaume ambaye anasaidianga watu. Na hata kusaidia watu tuweke nyuma. Sisi tunaonanga anasaidia watu. Lakini watu wenye wanasaidiwangwa ndio wanakujanga kusema ilikuwa tu clip. Ilikuwa clip. Sasa tuachane na hiyo, tutakuja huku baadaye. Sasa kuna huyu jamaa anajiita Chopa Danda. Chopa Danda ni ule jamaa anauzanga unga wa soko, unga wa ugali, soko ugali, soko, alafu ako na Premier, ako na Raha Premium, anauza nduma, ngwashe, yani anauzanga vitu zile za Kenya. Sasa kuna beef between Chopa Danda na nani, na wewe anajiita kiongozi. Sasa hata kuwa na beef si shida. Hii account yenye inajiita Riyadh Gossip Club, hii ndio imeleta maneno yote. Hii ndio imeleta maneno kwa sababu watu wanajaribu kutafuta mwenye the owner of that account na kwa nini anapost mambo yenye wanafanyanga Istiraha. Na huyu mtu ambaye anapost ni mtu mwenye anawajua in and out, ni mtu mwenye wanaendanga naye Istiraha, ni mtu mwenye anajua background zao zote. Unaona? Sasa suspect walikuwa na suspect dem mwingine hapo. Huyo dem akapigwa bure. We! Sasa kupigwa bure, sasa akaenda kwa hospitali. Mtu mwenye aligharamia ni nani? Ni Chopa Danda. Chopa Danda akaenda akagharamikia huyo msichana, huyo msichana akafanya nini? Akatolewa kwa hospitali. Unaona? Sasa hata hiyo sio shida. Shida yenye inanisumbua ni kwa nini Wakenya mnataka kuuana kwa nchi za wenyewe? Sasa Chopa na yeye akakuja akatoa content yenye inasema aje walitaka kumkula haga. So kumaanisha hawa watu wanakula nanga mahaga. Sio mimi nimesema, wenyewe ndio wanajisemanga. Sisi hatukuangi huko. Sisi tunakuanga tu team views. Wenyewe wanakula nanga haga. Sasa vita zilianza kati ya bibi ya kiongozi. Bibi ya kiongozi ndiye anapiga vita huku, kiongozi anapiga vita, Chopa Danda anapiga vita, wamama wake wanapiga vita. Sasa vita zote hapa katikati ni Wakenya. Sasa kuna huyu mwanamke ambaye alienda kwa street, wanasema hata alienda kwa street na akalala na akapewa 150, yani alipewa 150 Saudi riyal. 150 Saudi riyal, to equivalent in Kenya shillings, hapo uko na 4, hapo uko na 3,000, 4,000, around 4,500. Hiyo ni 150 Saudi riyal equivalent to 4,500 in total. Yani nimepiga tu ile abruptly, yani ile ya quickly quickly. Unaona? Sasa huyo msichana kumbe inasemekana ya kwamba walimuhonga aenda akae kwa barabara. Sasa kuna rafiki yake nani anajiitaje? Rafiki yake kiongozi. Sijui anaitwanga nana, sijui anaitwanga nani wewe. Sasa huyo ndio the deal. Sasa inasemekana, sio mimi mwenye ninasema. Sasa huyo ndio ni Mganda, I think kuna Mganda fulani hapo alikuja akasema, oh, this is a fellow Kenyans, haongei tararara tararara tarara. Sasa si kiongozi na yeye mbio naye sasa akaenda akaita huyo rafiki yake mwenye amemuexpose, bad girl. Bad girl, kuna dema anajiita bad girl. Huyo mwanamke amekuanga mbad.
Ni venye saa hii ni kama amerudi nyuma kwa sababu hizi stori za kuokoka nini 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 nini, hawa watu wamekuanga marafiki hivi. And bad girl ndiye alikaribisha kiongozi Saudi, ndio alionyesha kiongozi vile vitu zinafaa kuendwa, vile vitu zinafaa kupelekwa. Kiongozi amepata Chopadanda hapa Riyadh. Kiongozi saa hii akiwa amekaa muda mwingi, saa hii anaelekea for 3 years. Kiongozi ametoka tu nyumbani juzi juzi tu. Na isitoshe huyu kiongozi anataka kusimama MCA huko Kenya. Hata hiyo si shida. MCA, women rep, asimame asimame tu. Good luck. Sasa walienda wakavamia msichana wakampiga. Wakampiga. Wakampiga kwa stra. Wakimpea suspect, wakisema ati yeye ndio the owner wa account ya Riyadh Gossip Club. Kumbe hata sio huyo msichana. Sasa Chopadanda naye sasa akachemka. Chopadanda akachemka, akakuja akasema aje, ati nyinyi mnasema nini? Sina, wacheni kususpect mtu. Wewe kiongozi, wacha kususpect mtu. Kama unaona the owner, hujui maana online, hujui maana kutafuta mtu online, hujui nini nini, na yenyewe ni ukweli. Ukifungua account imbo na uanze kutusia watu ama kufanya nini, hiyo kitu ikitrakiwa inapatikana mwenyewe. The first video ama the first comment inasemanga tu who the owner of this account. Sasa wadaku, hiyo jana si kiongozi alikuwa na Chapadimba, sijui ndio Chapadimba inakuanga on Sunday hiyo Chapadimba. Chapadimba, na alikuwa na mchango ya welfare, sijui alikuwa anachangisha nini, sijui alikuwa anachangisha the late nani. We sasa sikufika hapo, story ikakuwa tu vizuri. Si kiongozi akatoka mwenye anaenda washing room, the setup akamseti, kumseti, watu wakakuja na kuambia kiongozi alionwa wo. Kiongozi jana ameonwa wo. Unasikia huo? Na watu wenye wanampiga sio watu wa mbali. Mtu kama mimi siwezi kujua ni nini yenye kiongozi anaendesha. Watu wenye wanampiga ni watu wa karibu, watu wenye amewaamini, wako kwa Kenya halisi, wako kwa Chopadanda welfare. Hawa watu wote ni group WhatsApp moja. Sasa yule msichana, alafu sasa ngoja tutakuja kwa story, story ni mingi. Sasa naye kiongozi sakakuja akapelekwa hospitali. Sikasemekana aje ati hii video itumwe kwa group view once. We, naye kierere ya mtu akakuja akafanya nini? Akapost video yote. Sasa ikabidi kiongozi ametoka. Sasa wale ma DCI, wale unasikianga mtu anasema ati ukifungua TikTok, ukienda sana kwa video inasemanga hapo people you may know. People you may know. People you may know. Hii account ya Riyadh Gossip Club inasemekana ikaleta jina Chopadanda. Unajua wameshuku Chopadanda. Ati Chopadanda ndio mwenye hii group. Sasa yeye ana expose watu. Hata mimi nilikuwa kwa status. Nikasema acha ningoje mimi nita expose ni juu mimi wangeni expose. Mimi hata singekuwa na maneno mingi. Ningechukua tu hiyo account naweka kwa system mahali na tunajua ni nani the owner of this account. Na mimi unajua mimi nakuanga msema yote. Nakuja nasema the owner ndio huyu, na alifungua tarehe fulani, alifungua na email ama alifungua na phone number ama alichukua namba akaomba mtu akafungua nayo. Huyo mtu ndiye atashikwa. Unaona? Sasa mimi nikangoja, nikangoja sikuona. Sasa watu wenye wako Kenya halisi wa mama wanasema ati the owner of that account ni Chopadanda. Watu nao wa Chopadanda wanasema hautadhalilishwa tukiwa na wewe. Sasa vile nimewambia hapo awali, wasaliti wenye wanasaliti huyu kiongozi ni wale wasaliti wa mama wenye anasaidianga. So far nimesikia scandals tofauti tofauti ya kwamba ati nani kiongozi asaidii, kiongozi asaidii. Kiongozi anakuchukua, anakupea pesa, una pretend, alafu all of a sudden leo umechukuliwa, kesho unaweka kwa nyumba mtu mwingine, unaenda kuoga, unakuwa msafi, alafu unapewa lipstick, unavaa baya, kidogo kidogo unasikia visa zimetoka, unaenda nyumbani. Aje sasa? Kwani hii visa ilikuwa imetoka haraka aje? Imengoja tu ukae kwa street ama ulale kwa street ndio visa itoke? Hiyo ni wenyewe ndio wanajisema.
Wanajisema. Sasa hawa watu wanajiumbua wenyewe kwa wenyewe, na msipochunga kifo yenye nataka kuwekwa hapa Riyadh itakuwa kubwa. Kuna yule jamaa alikuwa sijui anaitwa nani. Huyo jamaa alikuwa anaogopwa. Alikuwa anaogopwa mpaka na maskari wa Saudi. Lakini Kenya ilishikana mkono. Kenya ilishikana mkono. Wakafanya nini? Wakamrudisha nyumbani. Wakamwekelea makosa. Na akawekewa block, haizi travel nchi yoyote. Sasa yuko kule Kenya nasikia ni agent. Sijui agent real ama agent fake, ni sijui. Unaona? So watu wenye wanasalitiana wenyewe kwa wenyewe ni hawa watu wenye wako kwa magroup. Group ya Chopa na group ya Kenya Halisi. Hawa watu ndio wanasalitiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa target ya nani ya kiongozi anasema kuna mwanamke mwenye anataka kuwekelea chupa. Si ati mimi nimesema, hii ni sauti ya kiongozi. Hii ni sauti yake. Acha niwaoneshe sauti yake. Sauti yake ndio hii.
Atasamehewa mbinguni. Lakini hapa duniani lazima tumuweke machupa. Ah, huyo msichana ametuzoza. Huyo. Ah. Wacha kwanza mimi personal niko mbaya. Acha niko mbaya lakini huyo paka ni umweke machuma kwa kichwa na kwa hiyo pusi yake.
Sasa utasikia wadaku. Hebu nyinyi mkae chini mjiulize, hizi vita kati ya Chopa Danda na kiongozi, nani mwenye ako na makosa? Ni Chopa Danda na kiongozi ama ni wamama? Kwa sababu mimi nimekuja kuona hawa wamama ndio wanasaliti Chopa Danda. Hawa wamama ndio wanasaliti kiongozi. Vitina wanazipiga huku na huku, huku na huku. Kwa sababu wenyewe ndio wanajua vile kiongozi anafanya nini, anakula pesa ya haramu. Sisi hatujui. Sisi ni timu views tu. Juu sisi hatuko huko. Unaona? So weka maoni yako hapo, kuna story na nakuja nayo. The same same story but